بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فستكون فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. Leo insha Allahu taala tutaendelea katika mazungumzo yetu tukiwa tunazipitia aya katika suratu Yasin. Tulitopia jana katika aya inayosema ala siratin mustaqim, yani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumwa na Allah tabaraka wa taala aje awaongoze watu katika njia iliyonyooka, kama qala Allah, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim sirati llahi alladhi lahu ma fi samawati wal ard ala ila Allahi tasiru al-umur. Tukasema aya hii inatupatia faida sisi Waislamu wa zama hizi ya kwamba katika mfano wa zama kama tunazokwenda nazo zimekithiri fitna katika matabaka mbalimbali ya maisha na hali mbalimbali za kimaisha. Ili umma unufaike, ili umma unusurike, ili umma ufanikiwe, ni kubaki katika ile istiqama ambayo ni at-tariqul mustaqim peke yake, ndio mafanikio yatakuja hapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba huko zitakuja kutokea fitna baadaye, akatuhimiza haraka sana, kimbilieni kukithirisha amali nyingi. Mkiwa mnafanya, fanyeni kwa haraka haraka. Ikiwa una jambo una uwezo wa kulifanya leo, lifanye leo, usisubirie kesho, kwa sababu hujui wakati gani itakudiriki fitna miongoni mwa fitna tutakazozitaja hapa, ile fitna ikakuzuia wewe usilifanye lile jambo. Anasema katika hadithi, badiru bil a'mali, kimbilieni, harakieni haraka haraka kufanya matendo mema. Lile ambalo unalo sasa hivi kwenye mkono wako, lipo kwenye uwezo wako, lifanye. Una uwezo wa kuswali swala ya sunna baada ya swala ya faradhi, iswali pale unapopata ule muda, kwa sababu kitambo cha wewe kutoka nje hapo hujui utakumbana na lipi. Lile utakalokumbana nalo likakuzuia tena, huwezi kuiswali ile swala ya sunna, na ulikuwa una uwezo na muda wa kuswali swala ya sunna, ukasema nitaswali baadaye. Ile baadaye kuna kitu kinatokea kinakuzuia, mambo yamekwisha. Una uwezo wa kutoa sadaka, peana. Kwa nini? Kwa sababu ukitoka nje pale, ukiingia mtaa huu na mtaa ule, hujui litatokezea jambo gani. Linalotokezea kule utalishughulikia. Tahamaki ile sadaka ulikuwa na uwezo wa kuitoa pale, hujaitoa tena, muda umeenda, labda mali imepotea, wa hakadha. Una afya, fanya mambo sasa hivi, kithirisha ibada sasa hivi. Utafika wakati afya itapotea, utakuwa wewe tena huwezi kuswali kwa kusimama, unaswali kwa kukaa. Na wenye kuswali kwa kusimama wana thawabu nyingi bila shaka. Wewe sasa inakuwa huwezi tena kusimama kuswali kwa kusimama, tayib, unakaa kitako, na itakuja kufika wakati hata kuswali kule kwa kukaa wewe huwezi tena kitandani. Sasa kama hujapatiliza pale ambapo una uwezo, una nguvu, ukaswali tarawehe, ukafanya vya kufanya, likija likitokezea jambo la kutokezea likikuzuia, Hiyo inakuwa imepita, imeenda. Hadha huwa maana qawlihi sallallahu alayhi wasallam, badiru bil a'mal, hizi amali njema kimbilia. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu fasatakunu fitana, zitakuja kutokea fitna. Kuna mambo hapa yatatokea, kaqita'i llaili lmudhlim, zile fitna zinavyokuwa nyingi, amezipigia mfano ni kama pande la usiku lenye giza totoro. Achukuliwe mtu atupwe kwenye msitu au pahala popote pale, kukawa kuna kiza, hakuna taa, hajui mtu anatokea wapi. Sasa hizi fitna tutakazozitaja hapa baadhi yake, kisha tuziangalie, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake yamesimama au yameanguka? Kimbilieni kufanya mema, kwa sababu zitakuja kutokezea fitna. Hizi fitna hizi zitakuja kukuzuieni mshindwe kuyafanya mambo. Na fitna hizi zimepigiwa kama giza la usiku, kwa maana Muislamu atajikuta katika zama akigeuka huku fitna, akigeuka huku fitna, akigeuka huku fitna, yani mambo yamemzunguka. Kwa maana hiyo muda wa kupambana na ibada ni mdogo sasa hivi, ni muda wa kupambana, nitatoka vipi katika fitna hizi. Ndio maana akaambiwa wahi mapema kabla halijakufika la kukufika. Fitna hizo zikija zikitokea, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Mtu akiamka asubuhi anaamka muumini mzuri tu, anatoka nyumbani kwake, akienda nje anakumbana na jambo huko, akirudi jioni kisha kufuru kwa fitna iliyomkumba huko. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Na mwingine jioni tunaagana vizuri, yeye anakwenda kulala na sisi tunakwenda kulala, imani iko vizuri tu, lakini karudi nyumbani kwake, kakamata simu yake, kakumbana na fitna huko. Tukiamka asubuhi anakuja na mambo mengine mapya, kashakufuru kitambo. Fitna. Yabiu dinahu bi'ardhin min ad-dunya. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafika wakati mtu ataweza kuuza dini yake kwa sababu ya pato dogo la dunia. Sasa fitan ziko nyingi sana na zimegawanyika katika matabaka tofauti tofauti. Kuna fitan ashubuhat kwanza, kuna fitan ashahawat pili. Na hapa ni pahala ambapo Waislamu watakiwa wakae watulie, kwa sababu kama mtu hayupo huku anaweza akawemo huku, na inawezekana wazi kabisa wewe ukamuona mtu adui sana, mbaya sana, kwa sababu ya fitna fulani iliyomkumba, kumbe yule anaangalau kuliko huyu anayemshangaa yule. Fitna alionayo yeye huyu ni mbaya zaidi kuliko yeye. Muonaje nyinyi leo hapa Muislamu ukiambiwa nkula nguruwe, au anakula nguruwe huyu, anaonekana mtu kafanya jambo kubwa kuliko kweli, anakula nguruwe huyu, salala. Anayemshangaa mwenziwe anakula nguruwe, mke wake na watoto wake wakitoka wanatoka uchi bila stara. Mke wake na watoto wake wakitoka majumbani wanatoka uchi bila stara. Sasa lakini anamuona mwenziwe anafanya jambo kubwa sana, anakula nguruwe. Sasa huyo anakula nguruwe anafanya jambo kubwa la haramu limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimlinganisha huyu fitna iliyomkumba yeye ambayo hawezi kupambana nayo, huyu balaa lake ni kubwa. Kwa sababu kwanza kuna balaa la yeye kwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala usimamizi wake juu ya mkewe na mtoto wake, moja. Pili, kwa sababu anatoka ovyo, yanaweza kuja mambo ya uzinifu baadaye kwa mkewe au watoto wake, wahakadha wahakadha wahakadha. Yani kila mmoja anaweza akakumbwa na lake hili au lile katika hizi aina za fitna tutakazotajiana hapa. Lakini lengo ni nini? Lengo akili isije ikatoka kwenye makusudio. Tupo katika aya ala siratin mustaqim. Fitna zote hizi zinatuwajibishia kwamba ili tufanikiwe, tunusurike, ni kusimama katika dini sasa peke yake, peke yake, as-siratul mustaqim. Na hii ndio ile tunaiomba katika swala kila siku, ihdina sirata almustaqim.
Sasa ni wajibu kukaa kusoma, ujue kwenye hili napambana hivi, kwenye hili natoka hivi, kwenye hili wa hakadha. Kisha baadaye mwisho unasubiri taufiki ya Allah akuwafikishe wewe uwe na thabati katika elimu yako. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, istaqimu, nyookeni, shikeni dini sawa sawa, walan tuhsu, lakini hamutoweza kudhibiti kila kitu. Yani hakuna mcha Mungu atakayefanikiwa 100%, lakini kitakiwacho ni nini? Ni wewe kuwa na istiqama, ile dini yako pale unapopaweza unapashika sawa sawa. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niambie neno ambalo nitalisema litakuwa neno hilo limenitosheleza mimi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema neno hili moja tu, amantu billah, nimemwamini Allah. Ukishakusema hivyo, kwa sababu hili neno ukilisema linakuwajibishia mambo. Kama umemwamini Allah, ana sheria zake, amri zake na makatazo yake. Hapo sasa, thumma istaqim, kisha nyooka, thibiti kisawasawa katika amri na makatazo. Shika dini, usitoke nje ya dini kwa kiasi cha uwezo wako. Sasa tunaanzia na kwenye fitna. Fitna miongoni mwazo ni fitna za shubuhat na fitna za shahawat. Katika fitna za shahawat, fitna za matamanio, yani nafsi ya binadamu inatamani yale mambo, kwenda kustarehe na kupata ladha kwenye mambo yale. Mfano, intisharu zina. Tunaweza kujikuta katika mazingira ambayo zinaa imezagaa, ima katika maeneo ya kazi tunazozifanya, pana mjumuiko wa wanawake na wanaume, na kwa sababu hiyo limekuwa jambo la uzinifu ni jambo jepesi sana. Au wanafunzi wanasoma katika mauniversity, wanakutana mule wanawake na wanaume, kwa sababu hiyo zinaa imekuwa ni kitu chepesi sana. Na kila mji ukiwa na maendeleo ndivyo uzinifu unavyozidi kukithiri. Kila mji ukiwa na maendeleo ndivyo uzinifu unavyozidi kukithiri. Na hilo nalo linatokana na atabarruj wa adam alhaya. Fitna nyingine hiyo ni wanawake wetu kutoka ovyo na kukosa haya. Alhaya, alhayau shu'batun min aliman, haya ni sehemu katika iman. Mtu akiwa hana haya, hususan mwanamke, hiyo jamii usitarajie kuwa na mafanikio. Mwanamke akikosa haya. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, idha lam tastah fasna' ma shi't, kama huna haya fanya utakavyo, kisha subiri ukakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe si huna haya, basi fanya utakavyo, kisha subiri ukakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalik katika fitna za matamanio, yani shahawat, mushahadatu almuharramat ibra alhatif wal internet, ni kuangalia sana mambo ya haramu katika simu na mambo ya mitandao, internet na mengineo. Katika haya kila mmoja anaweza akaipima nafsi yake ni kiasi gani umma umejaribiwa katika fitna hizi. Hakuna pahala utakapofungua kwenye mitandao usikute uchafu. Basi inawezekana ikawa wewe unaangalia video ya mawaidha kwenye mtandao, ikaletwa hilo tangazo. Kuna ads zile zinaitwa, wewe unasikiliza Qur'an kabisa, unakwenda tamaki, imekuja tangazo pale, watu wanatangaza nguo za ndani za wanawake zinauzwa. Sasa hilo tangazo unaliangalia pale. Sasa haya mambo ni shubha tayari imekuja, na shubha ile inakwenda moja kwa moja kuafikiana na matamanio. Nafsi ya binadamu inapoona kile kitu inakuwa inatamani. Sasa binadamu asipokuwa aqil, vipi?
Aqil ni yule ambaye yuqarin baina ladhati dunya wa ladhati al-akhirah. Mtu mwenye akili ni mtu ambaye analinganisha ladha, utamu wa dunia na utamu wa akhira. Mimi naangalia hili la haramu, hili kuliangalia kwangu ni kwa sababu ninaona raha, jicho langu linastarehe nikiangalia. Lakini je, kuangalia kwangu huku kwa dakika hizi kutafanana na mimi kuangalia wanawake wazuri mahurul ain peponi kwa muda mrefu usiokwisha? Haifanani. Aqil analinganisha hivyo, kisha analeta natija. Basi hili niliweke pembeni lisije likaninyima kuangalia wanawake wazuri wa peponi ambao wameumbwa kwa ajili ya kustarehesha watu. Shahawat dawa yake ni moja, hizi fitna zote za shahawat hizi, kwa sababu tukubaliane kwamba ladha imeumbwa. Mtu kulifanya jambo, kuliendea jambo zuri litakalomburudisha, hicho kitu kimeumbwa, hicho kitu ni cha maumbile. Kwa hiyo kila mmoja anapenda ladha. Kwa hiyo ladha kama ladha, kuona raha si kitu kibaya ikiwa hakitokusababishia kukosa ladha kubwa zaidi siku ya Kiyama, au hakitokusababishia kupata majuto makubwa sana siku ya Kiyama. Hiki ndio kipimo. Kwa mfano, usingizi, kulala ni ladha. Umechoka, unakwenda unalala, unapumzika kabisa, ile ni ladha. Ja'alna naumakum subata, ni kipumziko, yani raha lil abdan, raha kwenye viwiliwili. Lakini wakati gani raha hii itakuwa ni inasemwa vibaya kwako, kwamba kule kulala kwako wewe siku ya Kiyama utakuwa mpumbavu sana wewe, itakapokuwa usingizi huu, usingizi wako utakusababishia kukosa neema kubwa siku ya Kiyama. Wewe unalala mpaka swala zinakupita. Ni kweli ilikuwa ni raha, lakini raha hii inakukosesha makubwa kule mbele, au inakupatia adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kulala kwako ukapitwa na ibadat, na si kwamba ni jambo la bahati mbaya labda limetokezea. Ni kwamba yeye tabia yake anakaa usiku, anafanya mambo yake, we muda unaenda, anachelewa kulala, analala, anapata raha. Kule kuchelewa kwake kila siku anakosa salatul fajr kwa jamaa, kila siku. Kwa wakati huu anaambiwa ile ladha ya usingizi kwako wewe ni sumu, kwa sababu ima utakosa makubwa siku ya Kiyama kuyapata, au utakutana na adhabu kali wewe kwa hichi unachokifanya hapa duniani. Sasa mu'min ili achopoke katika hili ni kurudi kwenye kipimo, yani aqil anarudi kwenye kipimo, analitizama lile jambo, aha, ndio nishapata hapa mwanamke huyo hapo amemtunuku uzinifu huyo hapo, nini ile ladha, atakwenda atapata ladha. Akishakupata ile ladha, ladha hii haitomnyima ladha za siku ya Kiyama au haitomsababishia adhabu kali siku ya Kiyama. Atakiwa apime hapo tu. Akigundua kwamba itanisababishia adhabu siku ya Kiyama, basi mwenye akili ako tayari kuvumilia maumivu ya sasa hivi madogo, anataka anabora nivumilie hapa, kwa sababu sitoweza mimi kuvumilia ile adhabu ya siku ya Kiyama. Ndio hizi fitna za shubuhat mwanadamu anaweza kuzikwepa kwa kiasi kama hicho. Uzinifu, wanawake hawa wanatoka nje, si kwamba wanatafuta kitu kingine hawa, anataka raha ya nafsi yake, ndio tamanio la nafsi yake lile, atoke apite ovyo mbele ya watu. Kile kitendo cha mwanamume kumtazama ndio raha yake ile. Kisha wale wanaume wakisogea mbele, kwanza wamtazame, baada ya kumtazama wamjadili, yani waanze kusema umeona wale, yani yeye ndo raha yake, ndo hivyo, ndo kishaona raha yeye kwamba nimepita mahala wamenitizama, baada ya kunitizama wakaanza kusema yuko hivi hivi hivi, hata kama hajaitwa, hajaulizwa, hajaombwa namba ya simu, hajafanya, nafsi yake ishaburudika. Shahawat, matamanio ya nafsi. Na kwenye hili Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa amma man khafa maqama rabbih Wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Atakayeogopa siku kusimama mbele ya Allah akaikataza nafsi yake kutokana na haya matamanio, ni fitna, ni ovyo tu matamanio, tamanio watu kutamani. Atakayefanikiwa kwenye hilo, fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo ndiyo mafikio yake Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Hadhihi min akhtari alfitan liannaha tufsidu alqulub. Hizi fitna za kimatamanio, matamanio, kutamani mambo maovu maovu, ni fitna za hatari mno, kwa sababu zinafisidi moyo wa mwanadamu, zinauua mwanadamu. Akiendekeza matamanio maovu, kila nafsi ikitaka anaipa, kila nafsi ikitaka anaipa, inakufa. Mwisho moyo unakuwa unakufa. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, moyo unakufilia mbali moja kwa moja. Tayib, inawezekana Muislamu akapambana, alhamdulillah, akafanikiwa. Fitna za shubuhat, ingawa kuepukana na kitu hiki ni ngumu kwa binadamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu ukiona cha haramu ina maisha macho chini, al-awwalu laka wal-ula laka wathaniyatu alayka. Umetokezea, umeona mwanamke amepita ovyo kwenye simu, umefungua limepita nyangalika la ovyo, lile la mwanzo unalolitazama si kwa kukusudia, lile umesamehewa, lakini litakalofuatia baada ya hapo ukiendeleza, hili litakupatiliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu si kweli kwamba anaweza kuepuka yote haya, anaweza kutazama na anaweza akawa ni imamu na nani na nani, akakutana na kitu ambacho kikashtua nafsi yake na kweli akafeli kwenye lile jambo, lakini kitakiwacho isiwe ndio mwendelezo, iwe mtu umeteleza, unarudi unakaa sawa katika barabara ya sawa sawa. Na inawezekana ikawa kweli mtu kwenye hilo amefanikiwa, alhamdulillah, si mwenye kudumu kwenye fitna hizi za mambo ya matamanio matamanio. Lakini kuna upande wa pili, kuna fitnatul mal, fitna upande wa mali. Allah akamjaribu mtu huko, akawa mtu ni akilu riba kwenye kazi zake huko, yeye anakula riba kweli kweli. Akilu amwala al-yatama, ni mtu mwenye kula mali za mayatima. Yaakulu amwala an-nasi bilbatil, kwenye biashara zake yeye ni khiana tupu, anakula mali ya mtu kwa batil. Hizi zote ni fitna za mali. Anataka kupata, anataka kulimbikiza, anataka atoboe maisha. Kadhalik yaakhudhu rishwa, mwingine anachukua rushwa. Ni haki ya mtu kupata jambo fulani, imma kiserikali au kijamii, huduma apate. Anatumia mwanya kwa nafasi yake alionayo, hupati huduma hii mpaka utoe rushwa. Na kwa sababu yule mtu anataka lile jambo, ana umuhimu nalo, inabidi atoe rushwa. Na mtoaji rushwa na mpokeaji rushwa wote Mtume amewasema vibaya. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, si katika sisi arrashi walmurtashi, mpokeaji rushwa, mtoaji rushwa, wote si katika sisi. Mwenye kupanga mipango ya rushwa si katika sisi. Maanake kuna watu imekuwa katika jamii wanaiandaa hasa mipango kwamba hapa tuseti mazingira hivi, akija yani yule labda mteja au raia mwenye kuhitaji lile jambo, akija kwa mazingira haya lazima atataka wepesi. Mazingira wameyapanga wao mazito, akija atataka wepesi. Akitaka wepesi, tunamwambia haya, weka tenga hapo. Inawekwa tenga pale. Tenga hili ni kaa la moto, elfu hii ni kaa la moto ambalo mtu atakwenda kugaragaria kwenye kabri na kwenye moto wa Jahannam. Lakini rushwa imezagaa, na pahala pakiwa na rushwa hapawezi kuwa na maendeleo milele, hapaendelei. Kwa sababu mtu anaweza akafanya kosa kubwa la jinai, ilitakiwa apitishiwe hukumu ili wengine wajifunze kwa kosa lake, akatoa rushwa, kesi Maana yake nini? Maana yake mwingine anajipa moyo kwamba ala, kama imewezekana kwa yule na kwangu pia inawezekana vile vile. Nafanya kosa kubwa la jinai, pengine la kumtoa mtu roho au la kuharibu watoto wadogo wa kike na wa kiume, wa hakadha wa hakadha, alafu akajua kama mimi kwenye hili natoboa. Rushwa, hakuna maendeleo yatakayopatikana kwa sababu ya rushwa, hakuna. Lakini hiyo ni fitna katika fitna za mali. Kadhalik inawezekana mtu asiwe huko katika watu wenye kula riba, watu wenye kula rushwa. Alhamdulillah, Allah amemhifadhi, anadumu misikitini, lakini akawa ana tabia ya hubbul mali ma'a nisyani al-akhirah, kuipenda sana ile mali yake na kusahau akhira. La yuqaddimu malahu ila al-akhirah, haitangulizi mali yake akhira. Anayo, yuhibbu jam'a al-mal, yuhibbu jam'a al-mal. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa haddada. Hawa watu Mwenyezi Mungu amewasema vibaya sana. Yajma'una almal, yuaddiduna almal. Mwezi huu alhamdulillah kimeongezeka kiwango cha mapato katika biashara yake. Mwezi ujao anahesabu tu. Kuna watu atakupewa hii, haona itapungua, atakayeongezeke tu, iongezeke tu. La yatasaddaq wala yuzakki, hatoi sadaka wala hatoi zaka. Na ukifika muda wa kutoa zaka anajidanganya nafsi yake, atampa huyu shilingi 10,000, huyu shilingi 10,000, huyu shilingi elfu ngapi. La yablughu hadaf az-zaka, hafikii abadan kwenye lengo la zaka. Huyu mtu yupo katika fitna, fitna ya kupenda hii mali yake na kuizuia kuendelea kuihesabu, asiitangulize kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah anasema ole wao wenye kulimbikiza madhahabu na fedha. Na kwa zama zetu kulimbikiza mapesa katika mabenki, kulimbikiza si tatizo ho, tatizo ni kuwa la yunfiqunaha fi sabilillah, hawasaidii watu. Na katika mali zetu tulizonazo Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, katika mali zao watu kuna haki maalum. Yani hiyo yani ondosha kwenye akili yako kwamba si mmechuma mimi, mmechuma mwenyewe, kwani kanisaidia nani? Aliyekupa wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kwenye kusaidia Allah alisema wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni hao wanyonge ile mali ya Allah aliyokupeni nyinyi, sio yako wewe, umepewa kama ni wakala tu, saidia wengine. Ni mtihani kwako, ni fitna kwako, wapewa fitna tu, imma ufeli imma ufanikiwe. La yunfiqunaha fi sabilillah, hawatoi katika njia ya Allah. Fabashirhum bi'adhabin alim, wape bishara kwamba watakuja kukutana na adhabu kali. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, zile mali zao zitachomwa katika moto wa jahannam. Kwa ukubwa wa mapesa ya akaunti yake, malori yake na manyangarika gani, Allah atajalia zitachukuliwa, zitatiwa katika moto wa jahannam, zitachomwa zile. Zikisha kuchomwa sio ziyeyuke, kinachotakikana ni ile natija baada ya kuyeyushwa ile mali, ile natija ile liquid ile ipatikane ile baada ya kuyeyushwa ile mali. Kisha baadaye ni nini? Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, zichomwe na ziunguzwe. Jibahuhum, vipaji vyao vya uso, wa junubuhum, na mbavu zao, wa dhuhuruhum, na migongo yao. Kwa nini Allah aseme wale ambao hawatoi zaka, hawasaidii watu, zitachukuliwa mali zao zichomwe kwenye moto, kisha viungo vitajwe special kabisa vya kuunguzwa: nyuso, mbavu, mgongo. Kwa nini? Kwa nini viungo hivi? Naam, kwa sababu desturi ya wanadamu wengi, kwanza huanza kukutana na maskini kwa uso wake. Akikutana naye anaanza kusawijisha uso wake, huyo anakuja kuomba, huyo anakuja, uso unaanza kwanza, anakunja kipaji hivi, anamkunjia sura, hampi bashasha, sema anakuja kuomba huyo. Kisha huchukua hatua nyingine, sasa ni mkwepe huyu, sitaki kukutana naye, anageuka, tafuta njia. Na kazi ya kugeuka na hivi na hivi ni mbavu hizi ndio zinafanya kazi hii. Anageuka, na kisha kugeuka bila shaka kampa mgongo. Ndio maana vikatajwa viungo vitatu hivi.
Kuanzia uso, mbavu na mgongo, kama dhakara al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Mtaja baadhi ya wanaovyuoni katika sababu kama hizo. Sasa mali hiyo inachomwa, alafu anaunguzwa nayo pale, kisha wakiwa wanaadhibiwa kwa mali zao wanaambiwa maneno haya: hadha ma kanaztum li anfusikum, haya yote mnayoyaona hapa ndo vile mlivyovilimbikiza na kuvikusanya kwa ajili ya nafsi zenu. Mlikuwa mnataka nyinyi mwambiwe nyinyi ndio matrilionea, mabilionea, mlikuwa mnapenda kusifiwa kwa nambari tu za pesa kwenye mabenki yenu. Hamsaidii nyinyi watu, sio? Hamkujua nyinyi kwamba wa fi amwalihim haqqun ma'lumun, kuna haki maalumu hiyo ya lazima katika mali zetu, lisaili, kwa wale wanaokuja kuomba, walmahrum, na kuna wengine hawaji kuomba, uso umeumbwa na haya, lakini ukimtazama Allah anasema taarifuhum bisimahum, utawatambua kwa alama zao. Huyu anahitaji kusaidiwa. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu, lakini ukimtazama unajua huyu anataka kusaidiwa, na watu wanampita wanampituka, wanampita wanampituka, hakuna mtu kusaidia kabisa kabisa. Fitnatul mal. Allah subhanahu wa ta'ala si amesema katika Qur'an, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni. Ukisoma katika Suratul Munafiqun, Mwenyezi Mungu aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni katika mali tulizokuruzukuni kabla hayajamfika mmoja wenu mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akifikwa na mauti anasema ewe Mola wangu, lau ungenichelewesha kidogo, ila ajalin qarib, muda mchache tu usiniue. Cha kwanza ukafanye nini? Atasemaje? Fa asaddaqa, mimi na mapesa yangu huko nitaka kwenda kutoa sadaka. Wapi? Umechelewa, umechelewa. Mtume aliulizwa ayu sadaqati afdal inda Allah au a'zamu ajra, sadaka gani ni bora na ina ujira mkubwa? Faqala an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra wa ta'malu alghina. Sadaka nzuri inayopokelewa kwa heshima kubwa mbele ya Allah, an tatasaddaq, ni wewe uitoe ile sadaka, wa anta sahihun, ukiwa uko mzima wa afya, shahihun, bado unapenda pesa, yani unazionea uchungu vile unavyozitafuta. Yani kinyume chake, usisubiri upo kitandani mgonjwa hivi huwezi kitu, yani ushaona sasa kwamba hapa ishara zote mimi naenda sasa, ndio waite watu hapo uanze kuambia wachukueni kiasi fulani, mpelekeni fulani. Wakati huo ni ule, kwa sababu wakati ule wewe unajua sasa kwamba mimi hii mali hainisaidii tena, mimi naenda watarithi watu tu. Sasa wewe waisukuma tu, wasema ndio waona hapo, acha nijisukumie mimi akhera, kitakachobaki watarithi hawa. Si sadaka hiyo itapokelewa na Allah, lakini sio hiyo inayopendwa mbele ya Allah. Toa sadaka ukiwa uko sahihi, shahih, ile mali unaipenda sasa, unaionea uchungu vile unavyoitafuta sasa, jasho lake toa pale. Takhsha alfaqra, ule wakati ni kwamba unaogopa kwamba hapa mimi nikifilisika nimeumia, bado kijana. Wataamalu alghina, na una matumaini ya kutajirika kwamba hii mali kila nikiwa nayo nazidi ku grow up. Wakati ule sio wakati hujiwezi tena ndo unasukuma masadaka, hapana. Ndio Mtume akasema hivi sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu anakuja anakuwa katika sakarati al-maut, anamwambia ya Rabbi akhirni ila ajalin qarib, nicheleweshe kidogo. Nini? Fa asaddaqa, nataka nende nikatoe sadaka. Ushachelewa, fitna ya mali ilikukumba, ukaona bora uwe na kingi, tahamaki matokezeo yake ni kwa hii ni fitna vile vile mali. Na lazima mtu amuombe Allah tabaraka wa taala min fitnati al-mal, katika fitna kupenda mali, kwa sababu tumeonyesha mifano ya watu ambao walipewa mali nyingi na wakafeli katika mitihani kama kina Qarun. Kama kina Qarun kapewa mali nyingi, akiambiwa wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta nyumba ya akhera katika hii mali aliyokupa Allah. Yani katika kitu kinachoshangaza Ni tajiri asiende peponi. Mtu mwenye mali asiende peponi. Si lazima awe tajiri, ni mtu mwenye uwezo wake, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia, anajiweza maisha yake vizuri, halafu asiende peponi. Yani katika kitu kinachoshangaza, na imesemwa tajiri kuingia peponi ni ngumu kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Sasa inakuwaje ngumu wakati yeye kipato Allah kampa, akikitoa anajiongezea? Walikuja maskini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamlalamikia, wakamwambia dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ya Rasulullah, watu wenye pesa wanatupita kwa thawabu. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu, wao wanaswali kama tunavyoswali, kwenye hilo tuko sambamba. Wanafunga kama tunavyofunga, kwenye hilo tuko sambamba. Lakini wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim wala natasaddaqu, wao wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao, sisi hatutoi kwa sababu hatuna. Watu wanaojitambua walienda kulia kwa Mtume, mbona wanatupita hawa kwa ujira? Ndio ukweli ulivyo. Lau kama mtu ataitumia mali yake katika njia ya Allah, ndio ukweli ulivyo, humpati. Yani huyu pepo yake ni kubwa ya haraka, sio kubwa tu, ni kubwa alafu ya haraka. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, akitoa mtu mali yake ni sawa sawa na mkulima alichukua punje moja, ambatat sab'a sanabil, ile punje moja akaifukia kwenye ardhi ikatoa mche, ule mche ukawa mti mkubwa ukazalisha mashuke saba. Yeye kapanda punje moja, mbegu labda ya mchele au mtama au haragwe au hakadha, ukatoa mashuke saba. Fi kulli sumbula, katika kila shuke moja mi'atu habba, kuna punje 100. Kapanda moja kapata 700, manake 100 mara 7. Yale mashuke ni 7 na kila shuke lina 100. Allah anapiga mfano huo kwa mtu mwenye kuitoa mali yake katika njia ya Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Na ujira hauishii hapo, 1 kwa 700. Allah anamuongezea amtakaye, yategemea wakati anatoa alitoa kwa ikhlas kiasi gani, na alimpa mwenye kuhitaji uhitaji upi. Kwa sababu unaweza ukamkuta mtu anahitaji, lakini kuna mwingine anahitaji zaidi, tena anahitaji kwa haraka. Wewe ukachukua ukampa yule anayehitaji, lakini hata alikuwa hahitaji kwa haraka. Kweli anahitaji, lakini anahitaji kwa haraka. Ukamwacha yule mwenye kuhitaji zaidi kwa haraka, ikawa wewe ujira wako ni mdogo kuliko yule, au kuliko ungelimpa huyu mwenye kuhitaji, tena anahitaji kwa haraka sasa hivi. Kuna tofauti. Na kuna tofauti baina anapotoa mwenye kingi alafu akatoa kidogo, na mwenye kidogo akatoa hicho kidogo alicho nacho. Kuna tofauti kabisa kabisa. Wakati yeye mwenyewe anakihitajia, akaona ndugu yangu ana haja zaidi, akampa. Sasa ni jambo lenye kushangaza watu wenye uwezo alafu wasiipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, Qarun aliambiwa tafuta akhera kwa alichokupa Allah, wala tansa nasibaka min dunia, lakini usisahau nafasi yako ya dunia. Madhali umepewa, kula vizuri, vaa vizuri, ishi katika nyumba nzuri. Allah anapenda. Inna Allaha yuhibbu idha an'ama 'abdan an yara athara ni'matihi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anapenda anapomneemesha mja aione athari ya neema yake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Anapenda Allah, yani kikupa, una uwezo wa kuwa na kipando kizuri, tembelea kipando kizuri. Una uwezo wa kuvaa vizuri, vaa vizuri. Una uwezo wa kulala, kukaa pahala pazuri, kaa pahala pazuri. Sio ujifinye uwafinye watu wa nyumbani kwako wahaka la, lakini tu kile kitu kiwe na sehemu yake ya dunia na kile kitu kiwe na sehemu yake katika kusaidia watu na kutengeneza akhira vile vile. Ni jambo lenye kushangaza kumuona binadamu anajenga pahala ambapo si kwao. Kwa mfano mimi ni mgeni hapa Nairobi. Yaani itashangaza sana watu wanione naulizia maduka ya taizi, matofali nitapata wapi, blocks nitapata wapi, mchanga wa kujenga. Hey, mjomba we mgeni hapa, mbona ulizia taizi tena? Au nyumba umekodi, Ndio waanza kufikiria nitatia maisi vipi? Ah, wewe hii nyumba umekodi, mtafute mwenyewe umwambie akutilie taizi akurekebishie, sio wewe wajishu si pako hapa. Ndio binadamu hapa duniani. Kwa nini binadamu anaimarisha sana dunia huko anakokuwa na kukaa milele, hajajenga kitu mpaka sasa hivi? Yaani ushatumia milioni 30 kujengea nyumba ya dunia, ya akhera umejenga vipi? Na hii ya 30 utaiacha, watu watarithi, na pengine itauzwa, watu wagombane, mirathi, ugomvi, watu wanataka kuuana kwa nyumba uliyoiacha wewe. Tayib, wewe unakwenda kukalia nini nyumba ya akhera? Mmoja akasema, ya laita shi'ri ba'da al-maut madaru, laiti ningelikuwa ninajua baada ya kufa ningelikuwa ninakwenda kukaa kwenye nyumba gani, natamani ningelikuwa ninajua. Jawabu lake anaambiwa, la dara lilmar'i ba'da al-mauti illa allati kana qabla al-mauti yabniha. Unataka kujua wewe unakwenda kukaa kwenye nyumba gani? Hakuna nyumba atakayokwenda kukalia mtu baada ya kufa isipokuwa nyumba ile ile ambayo alikuwa kabla hajafa alikuwa anaijenga. Khalas, jenga ili uende ukakae vizuri kule. Idhan fitnatul mal imewakumba watu wengi. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na fitna ya mali. Na si mbaya kumuomba Mwenyezi Mungu mali, si mbaya, isipokuwa muombe Mwenyezi Mungu mali kisha muombe akufanyie wepesi wa kuifanyia kazi katika njia yake. Khalas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr, mimi najikinga kwako kutokana na ufakiri. Ufakiri ni kitu kibaya sana kabisa kabisa. Omba Mwenyezi Mungu akupe, lakini akupe halafu akuwafikishe. Usiwe kama wale ambao imepokelewa riwaya ina udhaifu ndani yake, lakini ina mazingatio ikiwa ni ya kweli. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Thalaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameishi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kukosa takbiratul ihram nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muda, lakini alikuwa ni mtu mmoja mnyonge sana. Fajaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya Rasulullah ud'u Allah li an yarzuqani an yu'tiyani al-mal, mniombee kwa Allah anipe mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia hal laka an tasbir, wewe unaje wewe ukafanya subra? Si kila mwenye kupewa mali huwa amepewa kheri. Inaweza ukapewa mali ikakuharibia. Asma Rasulullah, nitajitahidi mimi, nitatoa katika njia ya Allah wa hakadha, niombee. Mimi naweza kukuombea na nikikuombea utapewa, lakini natija yake itakuwaje? Utaweza kuifanyia haki yake? Mali tamu, hususan pale unapofika wakati wa kutoa zaka, unaitizama yani bure bure bure, yani hii inampa huyu ajitolee jasho lolote bure bure, na kila mali ikiwa nyingi zaka inaongezeka. Huo wakati mgumu sana, shetani anakuchezea, usimpe yote hiyo. Zaka yake ni milioni 1, lakini anagusa, wacha nitoe 500,000. Wewe zaka yako milioni 1, ukitoa 500,000 bado hujatoa zaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujatoa zaka ile, umepeana tu, watu wanakula na wewe unakwenda mbele ya Allah hujatoa zaka. Ili mali inauma sana, bure bure. Bora uone mtu kwamba kakufanyia kazi, umempa kazi, kapigika, kijasho kinamtoka, unampa, unasema sasa huyu kafanya kazi, lakini ile ya bure bure inauma, na ndio maana ikaitwa sadaka. Shika faida hiyo. Kwa nini ikaitwa sadaka? Kile kitendo cha kutoa unampa mtu sadaka. Sadaka inatokana na neno as-sidq. As-sidq, sidq maana yake ni ukweli. Kwa hivyo kana kwamba mtu mwenye kutoa chake anachokipenda mali, as-sadaqatu alamatu sidqi imani almutasaddiq. Ndio maana ikasema sadaka ni alama ya ukweli wa imani ya huyo anayetoa hii sadaka. Sadaqa yani sidqul iman, ukweli wa iman. Kama si mkweli wa iman huitoi, ngumu. Imeitwa sadaka. Sasa huyu bwana akaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata mali. Na zamani mali mifugo, mifugo yake ikawa mingi mpaka ikawa inakera mjini pale, ikabidi anatoka nayo anakwenda nayo majangwani huko. Sasa ikawa ni sababu swala anazikosa tokea mwanzo anakosa jamaa mpaka mwisho ikawa haswali tena msikitini, swala zinaswali majangwani huko hakadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anauliza, eh bwana, yuko wapi Thalaba? Ambaye Thalaba si mwenzetu sasa.
Yuko majangwani huko na mabuzi yake na magombe yake huko. Haonekani maskini. Fitnatul mal. Sasa ishu si hapo. Ishu riwaya inasema ulipofika muda wa zaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuma watu, nendeni kachukueni zaka kwa Thalaba, mali yake ishafikia kiwango hicho yule. Imefikia kiwango hicho, naam. Kifika pale, bwana wewe, tumetumwa na Rasulullah tuje tuchukue mali, tuchukue zaka hapa. Ambia, mimi Muislamu bwana. Mimi sifahamu hasa kama kwenye Uislamu kuna zaka. Mimi najua wasiokuwa Waislamu wanaoishi katika ardhi za Kiislamu ndo wanatoa jizya. Sasa mimi Muislamu mistoi. Nendeni mkamwambie, idhhabu waqulu li sahibikum, nendeni mkamwambie mwenzenu, sio Rasulullah tena. Nendeni mkamwambie mwenzenu wanaotakiwa kutoa jizya ni ahlul kitabi wanaoishi katika ardhi za Waislamu. Mimi Muislamu, hakuna zaka hapa, sifahamu kama kuna zaka. Ala, amesema hivyo. Habari inapelekwa kwa Mtume, anaambiwa Thalaba amejibu hivi, amejibu hivyo, amejibu hivi, basi mwache. Siku zimeenda, Mtume amekufa sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja huyu bwana baada ya majuto makubwa, kwa sababu ziliteremka aya. Ndio wanaoviona wanasema sababu ya kuziteremka hizi aya, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Wako miongoni mwao walimuahidi Allah, Allah akitupa neema katika fadhila zake, akitupa mali tutatoa sadaka na tutakuwa katika watu wema. Falamma atahum min fadlihi, wakati Allah alipowapa ile mali katika fadhila zake, bakhilu bihi, waliifanyia ubakhili, watawallaw wa hum mu'ridun, na wakageuka wakapuuza. Hizi aya zimo katika sura Tauba. Allah anasema walipofanya hivyo, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, Allah akapachika nembo ya unafiki katika mioyo yao, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakapokutana naye, yani kawakasirikia hawasamehe. Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, kwa sababu walikwenda kinyume na ahadi waliompa Allah, wa bima kanu yakdhibun, na kwa sababu walisema uongo. Hizi aya hizi ziliposhuka, jamaa akapewa habari, akamwambia mjomba, wewe si uliomba mali wewe na ukasema ukipewa utatoa sadaka utasaidia watu wewe, kisha mtume kaja kuchukua zaka umekataa. Mjomba, zimeshuka aya zinasema wewe ushapigwa chapa ya unafiki, tena hiyo ni mpaka siku utakufa utakwenda kukutana Allah. Kilio kikaanza. Akienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah, mmeleta mali, na yambia wewe, zimeshuka aya kusema kwamba wewe bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, yani wewe faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu, mpaka siku atakapokutana naye. Siwezi kuchukua mali yako mpaka ishuke aya nyingine kuonyesha umesamehewa. Subhanallah. Akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar ameshika uongozi, jamaa anakuja na mali yake, naomba unipokelee zaka. Wewe hajakupokelea Mtume, wewe nikupokelea mimi, wewe nenda. Wewe unadhani ni majuto kiasi gani atakayokuwa nayo mwanadamu huyo? Majuto kiasi gani? Sasa huyu amekula hasara, kilichomsababishia nini? Ni fitnatul mali. Mali aliipenda, akaiona ni tamu, ikamhadaa, tahamaki, amekula hasara. Sasa tukizungumza masala haya ya fitna, tunazungumza kitu kizito sana. Kwenye vitabu kuna mlango mzima alfitan wal malahi, katika vitabu vya wanaovyuoni, fitna na mitihani na mabalaa mbalimbali, mambo yanayozuka katika dunia, hususan akhiru zaman, katika zama za mwisho hizi ambazo Mwenyezi Mungu amekunjua mambo. Na wakati mwingine mtu anatakiwa aogope sana kila Allah akimkunjulia, ajiulize, nakunjuliwa kwa kheri au nakunjuliwa kwa shari. Kila ukiona Allah anakufungulia, jitathmini, ni kheri ulizofanya ndio Allah anakulipa hivi, au kuna shari umefanya ndio Allah anakukunjulia hivi? Kwa sababu wakati mwingine mtu anakunjuliwa mali kwa sababu ya uovu alionao. Unaweza ukashangaa, lakini ndio uhakika ulivyo. Allah anasema wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasidhanie wale waliokufuru, Annama numli lahum khairun li anfusihim, kwamba vile sisi tukiwapa zile mali hiyo ni kheri kwa nafsi yao, wasije wakadhania hivyo. Innama numli lahum, hakika si vinginevyo sisi tunaendelea kuwapa ile mali liyazdadu ithma, ili wazidi kuongeza madhambi, sababu akipewa atazidi kuitumia katika maovu. Sio, naelewa hiyo pointi vizuri. Asema asije akadhani kwamba nikimpa nampa kwa kumpenda, nampa ili azidi kutokomea katika mambo ya matamanio na anasa. Chukua, chukua, kisha siku atakakuja naye lahum adhabun muhin au lahum adhabun adhim, watakutana na adhabu kali sana. Na katika hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aita al-abda, idha ra'aita Allah yu'ti al-abda ala ma'asihi, utakapomuona Allah anaendelea kumpa mja pamoja na madhambi aliyonayo, fa'lam annama huwa istidrajun, fahamu hicho kinachoendelea hapo kinaitwa istidraj. Istidraj ni nini? Ndio ile anayosema Mwenyezi Mungu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawanyemelea katika hali na mazingira ambao wao wenyewe hawajui. Yani mja muovu akiwa anafunguliwa ni ishara ya kwamba Allah hataki huyu mtu atubie. Kwa hivyo njia inayotumika kumweka mbali na toba ni kumzidishia raha. Akizidishiwa raha atasahau kurudi kwa Mola wake, kwa sababu imeonekana asilimia kubwa mtu akipigika hali ikiwa ngumu ndo humkumbuka Mungu. Mungu nipe. Sasa huyu hana dhiki, arudi kwa Mungu akafanya nini? Umepata hikma? Hii ni hikma. Sasa ni wajibu mtu ukijiona unafunguliwa, usikimbilie kusema alhamdulillah. La, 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 jitathmini kwanza, hujamkera Mungu huku, hujakosana na baba yako na mama yako. Jitathmini kwenye mambo mazito kama hayo. Jitathmini kwenye mambo mazito kama hayo, sije ikawa kumkosa kwako baba yako kumemkasirisha sana Allah mpaka baba yako kaondoka duniani, hayuko radhi na wewe. Sasa hataki wewe utubie kwenye hilo, anakufungulia tu, unasahau mpaka na wewe unakufa. Sasa hapo baada ya kufa sasa, lau mambo yako yangelikwenda kombo kidogo, inakuwa kama umepigwa kofi la tanabuhi ile, isije ikawa kuharibikiwa na biashara zangu ni kwa sababu ya baba yangu hayuko radhi, ile inakuwa kama tanabuhi, unarudi kwa Mungu. Sasa ikifikia pahala Allah hataki urudi, hukufungulia tu, hujui zinatokea wapi, wewe mambo yanaenda yana hakadha. Na mfano wa mwisho Allah anasema katika Qur'an, falamma nasu ma dhukiru bihi, wale waovu katika zama zilizopita walipopuuza mawaidha waliokuwa wanapewa na mitume wao, adabu walotiwa. Angalia adabu, washapelekewa mitume, wamepuuza, wamekataa. Si walikuwa washushiwe mvua ya mawe, la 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 la, hawakutiwa adabu kali kiasi kama hicho, lakini adabu waliopewa Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tuliwafungulia milango ya kila kitu, biashara, kilimo, ufugaji, sijui nini, kila kitu wakafunguliwa. Lengo ni wajione kwamba tumeweza, sisi si waovu, sisi tungelikuwa waovu tusingepewa hivi. Ndo lengo limetimia hapo. Allah anasema hatta idha farihu bima utu, mpaka pale walipofurahia kile walichopewa, wakashasahau kwamba kuna Mungu, wamemkosea. Akhadhnahum baghtatan, tukawashika ghafla. Ndio kifo kinavyokuja ghafla, kinamkuta mtu kifo. Fa idha hum mublisun, tahamaki hivi sasa mbele ya Allah huko washakata tamaa kwamba iko siku wataponwa na adhabu. Naam, kwa sababu waliogelea katika neema wakajisahau, mauti yalipowafika ghafla, ile adhabu wanayokutana nayo, fa idha hum mublisun, wanakata tamaa kwamba sisi iko siku Allah ataturehemu kwa adhabu hii. Ni adhabu inayopanda juu, haishuki chini. Hapa tulikuwa tunazungumza fitnatul mali. Mali ni fitna moja mbaya sana, mbaya sana. Kadhalik inasogea fitna za shubuhat, mfano atashkiku fi din. Katika zama zetu tulizonazo watu hujiwa na shubha mbalimbali, makundi huchipuka chipuka, mengine ndani ya dini, mengine nje ya dini, huleta shubha na fitna kubwa katika jamii, mpaka mtu anakuwa anashaka na dini yake.
Hivi kweli Uislamu ndo dini ya sawa kweli? Sijui ikawa sisi ndo hatumo. Shakupata. Sijui mbona kama wanasema sawa wale, washakupata. Hiyo ni fitna ya shubha. Shubha maana yake ni ubabaifu, yani linaletwa jambo mina tashbihi, kana kwamba linafanana na ukweli hivi, kumbe si kweli. Ni shubha, utata, ubabaishaji, ubabaifu. Na katika zama zetu mambo haya yameenea ndani ya Uislamu. Utaona unapita kwenye TikTok hivi, unakuta mtu anazungumza maneno ya ajabu ajabu. Kabla Ramadhani kidogo natumiwa video, naambiwa mtu, msikilize ustazi huyu anasema nini? Anasema swali tarawih ya haramu, na kavaa kanzu na ana ndevu, na akianza kuzungumza katika video yake anasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam, anaanza hivyo. Sasa watu wa kawaida huku chini wanaona huyu naye ni shekhe, anasema nini shekhe huyu? Tarawehe haram, kila anayeswali tarawehe motoni. Hiyo sasa mtu ashatiwa shubha katika nafsi yake. Sasa anaanza kuhangaika, isije ikawa kweli tukaenda tarawehe tunaenda motoni. Inaingia vipi akilini hiyo kwamba wewe ukienda tarawehe unaingia motoni? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama kisimamo cha Ramadhani kwa iman na kutaraji malipo husamehewa madhambi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali Ramadhani, maswahaba wakamfuata wakaja wakaswali naye jamaa siku ya kwanza. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akija tena msikitini kuswali jamaa Ramadhani, wakaongezeka maswahaba wengi kumfuata katika swala ya jamaa. Siku ya tatu akaja tena kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaongezeka. Siku ya nne Mtume hajatoka nje Ramadhani hiyo. Siku ya nne Mtume hajatoka nje, akaswali ndani. Siku ya tano akaswali ndani. Masahaba ikabidi wamuulize, ya Rasulullah, vipi tulikuwa tushazoea tushaanza kuona raha sisi? Akaambia, inni akhsha an tufrada alaykum, mimi nahofia hii swala hii itakuja kufaradhishwa kwenu, kisha nyinyi hamtoiweza, mtakwenda motoni. Nikiendelea mie kutoka na nyie mkawa mnakuja mnanifuata, tukajenga mazoea haya, itafaradhishwa, ninahofia hivyo, na ikifaradhishwa nyinyi hamtoweza. Tano hizi zinawapiga watu chenga, kisha waje waambiwe Ramadhani hapa tarawehe saa nzima, mtu anasema kwa lazima watakwenda watu motoni. Kwa hivyo akatuonea huruma isije ikafaradhishwa, bora nswali ndani na nyie swalini kivyenu vyenu. Lakini aliswali nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichomzuia kuendelea kutoka ni kwamba isije ikafaradhishwa. Kwa hiyo bado imebakia sunna vile vile, si faradhi, watu waswali. Sasa anakuja mtu analeta shubha kama hiyo, Mtume hajaswali. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanaswali kila mmoja anaswali kivyake vyake. Mbona mnaswali kwa jamaa? Anachanganya watu, yeye hajui kitu, alafu anapoteza watu. Hakadha qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, itakapofika zama za mwisho huko, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri rijal au yantazi'uhu min an-nas, Allah haiondoshi elimu kuikwapua katika vifua vya watu, jo lete, jo lete, la la la, wa inma yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama, anaiondosha elimu kwa kuondosha maulama. Akifa mwanachuoni ndiyo alama ya kuondoshwa elimu hiyo, wanabakia watu wajinga watupu. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itafikia pahala asibakie msomi. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watu watatafuta viongozi wao ni watu wajinga. Wale watu wajinga wale, makoti mingi, majoho mingi, fasuilu, wataulizwa maswali kuhusu dini na hawajui kitu. Faaftau bighairi ilmin, Mtume anasema watatoa fatwa pasina elimu, kwa kutumia akili zao. Hapo hiyo hivi hiyo. Fadhallu wa adallu, watapotea wao na watawapoteza wengine. Shubha, nashru al-afkari al-munharifa, katika zama zetu imekithiri kueneza fikra potofu. Wakati mwingine vitabu, vijitabu vinatungwa kwa wale wenye kupenda kusoma, wanaona mbona vitabu vya ajabu ajabu vinaelezwa kuhusiana na mila wa nihal, mila na desturi na mila tamaduni za watu zinaelezwa, zinakuja fikra unaziona wazi kabisa hizi zinapambana na kupinga Uislamu.
Alimradi zinaenezwa katika mashule, katika mahivi, kwenye mauniversity yanaingizwa masomo moja kwa moja. Unaona haya yanakwenda kwenye musadama kupinga itikadi ya Kiislamu moja kwa moja, kuaminishwa mtu kila kitu nature, hakuna sijui Mungu alio create sijui alio. Anakuja mtu anakuja anakwambia wazi kabisa, usiniambie mambo haya ya Mungu bwana, kama ingelikuwa kuna Mungu ingelikuwa hivi, ingelikuwa hivi, ingelikuwa hivi. Mtoto wa Kiislamu kabisa. Inawezekana asifikie kupinga moja kwa moja, lakini ile daraja ya kuwa na shaka tu, au kweli ile hiyo tayari imemharibia, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amezungumza kwenye masala ya iman, ili imnufaishe mtu lazima iambatane na yaqini. Iman ili imnufaishe mtu lazima iambatane na yaqin. Yaqin ni nini? Yaqini ni ilmun bila shaka, ni kulijua jambo alafu kawa huna shaka nalo. Kwa mfano, sisi sote hapa tuna yaqini kwamba mathalan ikichukuliwa kisu kikatiwa kwenye jicho la mtu, jicho limeenda. Hakuna mtu mwenye shaka akafika kusema hebu mjaribu ni mimi, labda kisu kitapinda. Yani kitiwe kisu kwenye jicho alafu kisu kipinde. Yani watu wakakaa wanajadili, haiwezekani kisu kupinda. Hakuna atakayejadili hivyo, kwa sababu ile jambo ni yakini kwamba kikitiwa kisu jicho limeenda, jamaa kipofu. Yakini ile kwamba hii hapa sumu, watu wanajua kwamba hii sumu, hii mtu akinywa anakufa. Hawezi mtu kuja kufanya masahara. Kila mmoja anasema jaribu wewe, jaribu wewe. Kwa nini? Kwa sababu ni yaqini. Ndiyo masala haya yanahitaji yaqini. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mungelikuwa mnajua elimu ya yaqini, ndicho anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa unaoona watakao kwenda siku ya kiyama kuadhibiwa, watatamka maneno, watasemaje? Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Siku ya kiyama hiyo watasema haya maneno, rabbana absarna, ewe Mola wetu, hivi sasa tushaona kumbe ni kweli, wasami'na, na tushasikia, farji'na, basi turudishe sisi duniani, tunakuahidi ukiturudisha, na'mal salihan, tunakwenda kutenda matendo mema, inna muqinun, hivi sasa sisi tuna yaqini, hatuna shaka tena kwamba mambo yapo kweli. Yaqini hiyo siku ya kiyama itasaidia nini? Yaqini inatakiwa ianze hapa. Usiwe na shaka, usiwe na shaka katika masala ya imani, ya kumwamini Allah, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuamini pepo, kuamini moto, adhabu al-qabr, usiwe na shaka. Sasa akifanikiwa mwenye fikra potofu kutia shaka katika moyo wako, ukaanza tu kuhisi kwamba au ashafanikiwa na wewe ushaharibikiwa, kwa sababu ile shaka itakudhoofisha katika baadhi ya mambo ya ibadati, itakuja kukufanya we inawezekana naenda kuswali huko alafu hayo mambo hata hamna huko, unaanza uvivu. Saa nyingine utajisukuma sukuma, labda ipo, unajisukuma, lakini hata ukija kuswali na swali, sasa nikanajishughulisha nini, wacha nifanye tu. Yani inapunguza kitu katika msimamo wako, katika ibada zako, tahamaki, unafeli, unaharibikiwa. Na hii ni fitna katika zama zetu imekithiri, wapotoshaji ni wengi wa kila aina ya lugha ndani ya dini, wa kuwatoa watu katika mstari wa sawa wa sunna kuwapeleka katika mambo ya uzushi, na nje ya dini kuwatoa watu katika Uislamu sahihi kuwapeleka watu katika mila nyinginezo. Wamekithiri, na hiyo nayo ni fitna nyingine. Sasa dawa ya yote hayo ni kuwa na yaqini kwamba innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, Muhammad ni katika mitume wa Allah waliotumwa katika barabara iliyonyooka. Yaqini hapo, hata zikija shubuhat zinakaa pembeni kwa yaqini atakayokuwa nayo mtu. Haya, leo tena tusimameni hapa. Insha Allah katika darasa ya kesho tutakuja kuendelea na mazungumzo na hizo ayat zinazofuatia hapo mbele. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu atujalie haya yote tunayozungumza na kuyasoma hapa yatupatie faida katika maisha yetu. Tumuombe Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ihdina sirataka almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala min adh-dallin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak Wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak birahmatika ya arhamar rahimin. Aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.